Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba anatuneemesha sisi Waislamu. Miongoni mwa neema tuko katika masiku ambayo
21.
22 Kumbukumbu la Taurati.
kwamba
22 Kumbukumbu ni Torati.
Nimpe hadi naye arambe, twende.
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi
Ikiwa mtu ametenda dhambi
Amelamba sana, hakuna mtu mwingine ameshika,
impasayo kufa, anayo.
mpe. Ikiwa mtu amefanyaje
Watu wamechoka.
Ametenda dhambi,
impasaye kufanyaje?
kufa,
Na Yesu anasema akafanyaje?
kauawa,
Mpe aendelee. Ehe, twende,
Nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
maliza. Kwa nini? Teremka. Ehe, mpe.
Anayo.
Yesu kafanyaje?
Katundikwa kwenye mti,
Biblia inasema aliyetundikwa kafanyaje?
kalaaniwa, kalaaniwa.
Eh? Kwa imani yako Yesu kafanyweje?
Si kwa imani yangu, ila tukizungumza kuhusu Yesu kufa msalabani, uliruka, uliruka unajua, don't take advantage that I don't know the chapters in the Bible, but if we go back where you are taking me the first time, everything was clear.
Ehe, sijaruka. Biblia inasema
Iwapo tunazungumzia kuhusu wale walioshuhudia, watu hutofautiana, hata vile tulivyo hapa twaweza kushuhudia tendo moja, lakini kule tulikoenda tutazungumza maneno tofauti,
ehe, ndiyo. Eh, asante sana, nimekuelewa kwamba watu walioshuhudia tendo linaweza kuwa moja, lakini watu wakotofautiana, lakini si katika mpango wa Mungu.
ndivyo? Si, eh?
Subiri, katika tukio ambalo lina mafundisho na ni tukio la Mungu, watu hawawezi kutofautiana, kwa sababu ikiwa Yesu kweli kasulubiwa msalabani, alikuwa pale juu msalabani anamlilia Mungu, Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Huyu aliyeripoti maneno hayo ni Mathayo, aliyekuja kuripoti katika kitabu cha Matendo akamwambia Mathayo, wewe hukuwa haya unayosema, wewe hukuona tena, wewe hukushuhudia, sisi ndio tulikuweko na sisi ndio tumeona kilichofanyika katika tukio hili. Kwanza ni kumuua, baada ya kumuua tukamtundika juu wapi? Msalabani. Ndio unaona tukio si la kweli, kwa sababu mwanzilishi si wa kweli. Qur'ani ikaja kuweka wazi kwamba watu wamehtilafiana katika tukio la msalaba. Waislamu tunaposimama tunamfagilia Yesu, tunamuweka mahali pake kwamba kifo cha msalaba kwa mujibu wa Biblia 22, 21, 22, mpe asome. Lazima tuwekane wazi, twende nini?
Inasema hivi, Kumbukumbu ni Torati.
22, 21.
Aya inasema akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ehe, asante. Ndio. Ehe, ndio. Asante. Kwa nini? Eh, mpe sasa.
Anayo.
Biblia inasema aliyefikishwa msalabani kafanyweje?
Kalaaniwa. Lakini tukizungumza kuhusu hayo, okay, let me explain this in English. That
Ongea Kiswahili tena, ni mwongeaji wa Kiswahili mzuri tu.
Najaribu si Kiswahili.
Au umeongea tu vizuri, watu wa Nyanza tena wewe umeongea sana. Biblia inasema ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa akauawa, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, mtamzika siku hiyo hiyo, kwa maana aliyeangikwa juu ya msalaba akafanyeje?
Aha. Kalaaniwa,
Kwa mujibu wako Yesu kaangikwa hajaangikwa? Wewe kijana wa nguo, ama tukupe maiki, usipaone pepesi hapa. Huyo anatamani dakika ziende tu asimame. Hata ukikaa pale jasho itakutoka mpaka kwenye viatu. Inasema andiko, amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya nini?
Aliyetundikwa msalabani.
Wapi? Sasa kwa imani yako Yesu kalaaniwa?
Hapana,
Hakufanyaje?
hakufanyaje huyo?
Amelaaniwa ama hakulaaniwa?
Hakulaaniwa,
Takbir! Wewe unaungana na sisi Waislamu kwamba Yesu hakufanyaje?
hakulaaniwa.
Na sisi Waislamu tunasema Yesu hakulaaniwa kwa sababu hakufika wapi? Msalabani.
Aha.
Mpe huyo sasa tufagie. Galatia 3:13.
Haya, Galatia.
Amekubali ndugu yangu, anasema Yesu hakufanyeje?
Hakulaaniwa.
Hakulaaniwa. Hiyo ndio kauli mbiu ya Waislamu kwamba Yesu hana laana ya Mungu.
Kabisa.
Msikilize huyo. Ehe.
Haya, inasema hivi.
Nini?
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Twende. Ndiyo. Imeandikwa nini? Ehe. Mpe sasa.
Anayo.
Kristo ametukomboa katika laana
Ya Torati.
ya Torati, kwa maana imeandikwa amelaaniwa kila aliyeangikwa juu ya nini?
The Torah. Ya mti.
Wewe na mimi tumekubaliana Yesu hajafanyeje?
Hajalaaniwa.
Baada ya tukio hilo sasa kumtoa Yesu hajalaaniwa. Yesu wewe ulienda wapi baada ya tukio? Qur'an sura ya 4.
Kabla tuende kwenye Qur'an, umesema vizuri, Yesu kachukua laana yetu, ndio maana ndiposa katundikwa kwenye msalaba.
Haya sasa. Asante.
Okay, turudi pale.
Rudi pale, rudi pale. Rudi pale. Twende sasa.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Ehe. Mpe sasa. Twende vizuri.
Alitukomboa katika laana ya Torati, which means he himself was not the sin.
Hebu twende vizuri. Tuelewane vizuri. Andiko linasema Kristo kafanyaje?
Katundikwa kwenye msalaba, lakini turudi,
Hapana. Rudia tena, si ulilitaka hilo? Ulilitaka livumilie sasa, kwa sababu andiko hilo umesema turudi. Sasa tunarudi kivingine, na ulivumilia andiko hilo. Soma tena. Ehe.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Nini? Mpe. Kristo kafanyeje?
akatuokoa.
Rudia tena. Ulivumilia andiko hilo. Umesema wewe ndio turudi hapo. Mimi nilikuwa nishapita. Twende tena.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Aha. Mpe. Kristo kafanyeje?
Akatuokoa katika laana ya Torati.
Kumbe Torati hapo inaitwa nini?
Laana.
Unakubali? Takbir!
Kwanza unajua
Ulisema turudi. Ndio siku anataka nirudi hapo. Kristo,
mbona wasema takbir, lakini pale tunaelewana kuwa laana la Torati
tunaelewana. Kwa hiyo Torati ni nini?
ni laana, ila
Inna lillahi.
mbona waruka?
Mimi siruki.
Wewe mwenyewe tusome.
Rudia andiko.
Yesu katuokoa katika laana. Yesu katuokoa, sio Yesu amepata laana ama Yesu kuwa na laana. Yesu katuokoa, katuokoa laana ya Torati ni laana.
Katika laana ya, kumbe Torati ni nini? Inna lillahi.
Why problem?
Ndio mimi siku nataka turudi. Mpe tena.
Why is the problem?
Mpe amalize.
Haya, inasema hivi.
Rudia msomaji wangu.
Naam.
Wakati mimi hilo andiko nimechukua nikapita.
Kabisa. Kweli.
Sikuwa nataka kulifukua.
Kabisa.
Jamaa akanirudisha akasema hapana. Wewe nataka turudie hapa. Mimi nikamwambia hilo andiko livumilie.
Avumilie tu.
Hivyo linavyokuja sio vile unategemea. Sasa huyu anaitangazia Taurati kuwa ni laana.
Hatari sana.
Rudia tena.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Aha. Asante. Ndio. Nini? Mpe sasa. Andiko linasema Kristo ametukomboa katika nini?
Alifanywa katika laana ya Torati ni laana,
Ya kitabu gani? Kumbe Torati ni nini? Inna lillahi. Kwa maana imeandikwa amefanyeje?
lakini amefanywa kuwa laana.
Kwa maana imeandikwa amefanyeje? Rudia tena, rudia tena, twende.
Inasema hivi, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Nini? Aha. Asante. Nini? Aha. Mpe.
Anayo.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema kuwa amechukua hiyo hayo laana, amejitolea yeye kuwa achukue laana.
Aha. Usiongeze, usiongeze,
Excuse me, excuse me. Swahili is not my language. Why can't you allow me to express myself in English?
usiongeze wala kupunguza.
Sitapunguza.
Kristo,
Kulingana na yale unaelewa, yale unaniambia, hatuelewani.
aha, tutaelewana. Kristo ametuokoa katika laana.
Hapo tunaelewana, ametuokoa.
Aha, kwa maana amefanywa laana kwa ajili yetu, ndio maana imeandikwa amelaaniwa Mtu aangikwaye wapi?
Kwa maana amefanywa kuwa laana kwa ajili yetu. Maana amelaaniwa Kila mtu kwenye mti katundikwa
Yesu kafanyeje? Kafanyeje sasa?
kawa laana, lakini yeye kwa niaba yetu, kwa niaba yetu.
Inna lillahi. Asante,
Mbona unakataa kuyakubali?
asante. Kwa hiyo kwa niaba yenu Yesu kafanya, kwa niaba yenu Yesu kafanyaje?
Kwa niaba yetu sisi wanadamu, yetu sisi wanadamu, katundikwa kwenye mti,
Nasema kwa niaba yenu Yesu kafanyaje?
katundikwa kwenye mti,
Baada ya kutundikwa kafanyaje?
kawa laana kwa ajili yetu.
Mtu mwenye laana huenda wapi kwa mujibu wa Mungu?
Mtu mwenye dhambi, okay, mtu mwenye laana, turudi kwa hajasema hivyo, turudi kwenye maandiko tumalize.
Tusiende huko. Sasa kaka ampe kwanza, tufagie jamani. Andiko limesema Kristo ametukomboa katika laana ya Torati, na mzungumzaji wa maneno haya si Yesu, si kauli ya Yesu hii.
Kabisa.
Hii ni kauli ya Paulo. Paulo anasema Kristo, bi maana Yesu, ametukomboa katika laana ya Taurati. Nikamuuliza kakaangu, akasema kweli Taurati ni laana. Sisi Waislamu hiyo tunakana. Taurati ni maneno ya Mungu, hayawezi kuwa laana. Yesu mwenyewe kasema 5:17 katika kitabu cha Yohana. Msikize Yesu. Paulo baada ya kuita Taurati laana, Yesu unasemaje ulimi wa Paulo? Mathayo
Mathayo.
Mathayo 5:17.
Haya, sura inasema hivi.
Tumsikilize kauli ya Yesu. Sasa uzipime kauli mbili, kauli ya Paulo kuitukana Taurati kusema ni laana, na kauli ya Yesu, ipi tubebe? Twende nini?
Inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati
Yesu anasema jamani, msizani ya kuwa mimi Yesu nimekuja kuitangua Taurati. Aha.
au manabii.
Rudia tena nini?
Inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la si kuja kutangua,
Aha. Ndio, subiri. Yesu anasema sikuja kuitangua Taurati wala manabii, la, sikuja kuitangua Taurati, ndiyo, bali Yesu amekuja kuitimiliza Taurati iliyoitwa laana na Paulo.
bali kuitimiliza.
Teremka.
Inasema kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana kweli nawaambieni, ndiyo, ehe,
kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka dunia itakapoisha, mbingu hii itoke, ardhi nayo itoke. Teremka.
yodi moja wala nukta moja ya Torati
Yodi moja ya nukta ya Taurati haiwezi kuondoka, ndiyo, yafanyeje?
haitaondoka hata yote yatimie.
Subiri, kauli ya Yesu hiyo, maneno yanatoka katika ulimi wa Yesu. Yesu anasema yodi moja wala nukta moja ya Taurati haiwezi ondoka. Paulo anaita Taurati nini? Laana. Tunamsafisha sisi kwamba maneno haya si ya kweli. Wewe Paulo, mambo ya kuisema Taurati kwamba ni laana, sisi Waislamu tutapinga, kwa sababu Mungu anatambua kwamba ameteremsha vitabu. Hebu nimwachie Ali Qur'an sura ya pili 121 haraka haraka, tutengeneze vitabu kwanza ambavyo vimechafuliwa na Paulo, kisha tusonge, twende 121 Qur'an.
Haya, sura ya pili kweli. Sura ya pili 121.
Ndiyo, aha,
Haya, sadaka inasema wale katika ahlul kitab,
wale katika waliopewa kitabu, ndiyo.
tuliowapa kitabu Torati.
Subiri sasa, Waislamu tunakubali kwamba Taurati ni maneno ya Allah aliyompa Nabii Musa. Hawezi kutokea Muislamu popote duniani akasema Taurati ni laana. Huyu ataenda motoni, aende akachomekee huko, kwa sababu Taurati ni maneno ya Mungu kupitia Qur'ani na kupitia ulimi wa Nabii Isa alayhi salam. Teremka.
Inasema Torati, Injili,
Ndiyo, kitabu kingine ni Injili, ehe.
Zaburi.
Kitabu kingine ni Zaburi, ehe.
Inasema wakakisoma
Ndiyo, wakisoma vitabu hivi,
kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
ndiyo, ehe, ndiyo, huamini nini?
Hao
Ehe, ndiyo.
huamini Qur'ani.
Asante. Huwezi kuiamini Qur'ani peke yake, subiri mpaka uamini Taurati, Injili, Zaburi, ndio uiamini Qur'ani. Sasa akitokea mtu porini aje aikachifu Taurati, kuita Taurati ni laana, sisi Waislamu tunasema hiyo si kweli, tunamwachia na maneno yake. Mungu ataamua kile atakachofanya. Mpe maiki. Uko na swali lingine?
Ana
Mie sina swali, lakini Yale tuliyokuwa tunazungumzia na yale tunazungumzia kwa sasa haziambatani.
Uko na swali lingine? Asante sana.
Kwa ila tulikuwa tunazungumzia kuhusu Yesu kuwa msalabani. Yesu kafa, twakubaliana hapo
Uko na swali lingine? Nasema uko na swali lingine?
kimwili, twakubaliana.
Una swali lingine? Hebu mpe mtu wa mwisho huko. Mwisho kabisa. Haya. Kaka, umesema unaitwa nani?
Naitwa John.
John, uko na swali la kuuliza?
Swali.
Hebu kwanza Waislamu mkono juu.
Ama anataka kusilimu.
Waislamu mkono juu. Teremsheni. Hebu ndugu zetu wa Kristo wapendwa katika Bwana, nyosha mkono. Ikiwa ni Mkristo usije mkagongwa na punda, maana insurance hailipi, punda hulipwi. Ukigongwa na punda, insurance inasema hapo sisi sheria bado hatuna hiyo, mpaka tuitengeneze. Wakristo nyosha mkono ikiwa ni Mkristo mpendwa katika Bwana, mko wengi sana. Kwa hiyo huu ujumbe unafika bana. Hebu nikusalimie kaka, unakuta kidevu wewe. Kuja nikusalimie kijana mdogo. Bana. Vijana wanakuwa chapchapo hapo. Wazee tumechoka choka, lakini taifa linahitaji vijana. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Ndio.
Unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hebu Emmanuel kuja hapa. Yaani ukisikia Emmanuel ni Muhammad. Hiyo mali huna. Hebu kaa hapo. Ukisikia Emmanuel ni Muhammad huo. Hiyo duma wewe huna. 9:40 Qur'an ilishuka. Nasema Emmanuel Muhammad. Sasa huyo tutamuita Muhammad. Twende.
Aya 9:40.
Emmanuel 9:40 Qur'an.
Aya sadakta.
Jamaa wamestuka. Muhammad na Emmanuel wapi na wapi? Muhammad Emmanuel. Hapa inakuwaje?
Inakuwa inakuwaje?
Soma haya hiyo. Aha. Inakuwaje hata Omari anashangaa. 9:40 Qur'an.
Aya 9:40 Qur'ani.
Twende.
Sadaka inasema kama hamtamnusuru mtume
Aha. Ikiwa nyinyi hamtamnusuru bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, inasema basi Mwenyezi Mungu alimnusuru walipomtoa wale waliokufuru, alipokuwa mmoja tu na wenziwe na wapili wake peke yao, walipokuwa wote wawili katika pango, mtume alipomwambia sahibu yake,
Teremka. Asante. Maliza. Aha. Maliza. Ndio. Naam. Asante. Mtume alipomwambia Abubakar Siddiqi, usiwe na wasiwasi wewe Abubakar.
usihuzunike, kwa yakini Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi.
Naam. Nini? Nini? Nini?
Anayo.
Nini maana Emmanuel?
Mungu pamoja na
Muhammad anasemaje? Takbir. Hiyo ndio raha ya Qur'an. Ali Maiki.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kijana mwenye huyu mzee nimsalimie mwenye hii gunia. Uka ungeithie. Uka kaendelea na niki uka ungeithie.
Sasa anaamuke Emmanuel.
Kaa hapo rafiki yangu. Wewe witagwo atia?
Kwanza John.
Yo ai John naye.
John ni wengi leo
Hebu aile amuka kidogo. Nenda ukakae kule na Waislamu. Wewe ushakuwa Muislamu tu unakataa. Hebu kaa hapo rafiki yangu. Naomba nimsalimie kijana tu, salamu kwa ajili ya Yesu. Wewe usiangalie nyuma. Yaani ni furaha kwetu. Unaitwa nani?
Wawili.
Willis Burus. Karibu sana rafiki yangu. Alafu wewe mwenye blue. Rafiki yangu wewe mwenye blue, wewe mwenye blue wewe usiondoke. Nataka nikupe zawadi kwa sababu Mjapanese alileta kitu inaitwa JCB, Jaruo Very Clever. Nakuja kwako sasa hivi.
kabisa.
Kuna kitu nataka nikupe mpaka hujazaliwa hujawahi kuiona. Hebu mpe maiki huyu kwanza.
Anayo
Naam, ndugu yangu, mimi nikiwa hapa nimeona mnanong'onezana pale. Mlikuwa mnanong'onezana nini?
kuhusu kifo ya Yesu.
Asanti sana. Kwamba wewe unathibitisha Yesu kafanyaje?
Yesu, sisi tukiwa pale tulikuwa tunasema kwamba Yesu alikufia juu msalabani.
Ubarikiwe.
Ndio.
Kwanza kwanza nikuweke sawa, sisi Waislamu hatukatai kulikuwa na mpango wa kuua Yesu.
Ndio.
Mpango wa kuua Yesu ulikuweko, lakini Yesu alipojua anataka kuuawa, aliomba Mungu mara 34 asikufe.
Yes.
Ni kweli si kweli?
Ile kitu
Aliomba Mungu asikufe, hakuomba.
aliomba
Alisikilizwa, hakusikilizwa? Kwa hivyo hakufanyaje?
alisikilizwa.
Hatutapatana bado, maana ndio
Tunapatana hivi, Yesu alipopangiwa kuuawa, kwanza nani alipanga Yesu afe?
ya kwamba mnasema ya kwamba ni Mungu, ndio
Hatusemi sisi, tumekuuliza wewe Willis, aliyepanga kuuawa na kwa Yesu nani?
ndio Mungu.
Mungu. Unayo andiko kwamba Mungu kapanga Yesu aje afe? Sio wewe, Wakristo wote. Mungu apange kifo cha Yesu.
Kufa kwa Yesu ilikuwepo ili upendo ipatikane kwa Kristo.
Na mimi sijauliza hivyo, nimeuliza nani alipanga kuuawa kwa Yesu?
Ndio
Unajua hujui?
Mungu, Mungu ndio
Mungu. Lakini Biblia isemi ni Mungu,
inasema ni nani?
inasema 18:14 Yohana. Fanya haraka kijana, fanya haraka, fanya haraka.
Haya, sadakta
Mkristo yote anataka kuwa Muislamu, kuwa Muislamu maneno ni mawili. Yaani kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa na hana mfano, si mwanaume si mwanamke. Ehe, twende vitu
14.
18, 18, 14. Hiyo ulikuwa una.
Haya, 18:14.
Fanya haraka, fanya haraka na msongezee.
Hii sadakta inasema hivi, imsongezee aweze kuipata vizuri, ataikataa.
Ehe, kwa sababu ataikataa. Ehe, sikiliza, huyo sio Mungu.
Naye Kayafa
Naye Kayafa safi
ndiye yule aliyewapa Wayahudi ile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
nini kwa ajili mpe.
Anaye
Nani huyo?
Yesu.
Nani amepanga?
Mungu.
Mpe maiki arudie tena, tega masikio.
tege masikio kwa makini tena angalie.
Ehe, ndio.
Inasema naye Kayafa,
Ehe, mpe. Nani huyo? Hebu msongezee some.
Ni Kayafa, sio Mungu,
Kwa hivyo sio nani? Mpe maiki amalize.
inasema naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi ile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Safi. Shauri mpe.
Anayo.
Kumbe Kayafa ndiye anaambia Wayahudi yafaa mtu mmoja afe kwa ajili,
kwa ajili ya watu, sio Mungu.
sio nani? Sasa kabisa, sio Mungu rafiki yangu, ni Kayafa. Ni Kayafa kaleta hizo habari wakiwa kwa meli, wakaleteana hizo maneno nini na nini, na Yesu alipojua akaomba Mungu asife.
Kwanza kabisa sikuwa hapo, mahali nilikuwepo ni mahali mnasema ya kwamba ni udanganyifu kusema ya kwamba Yesu alikufa juu ya msalaba.
Sisi ama Biblia?
Biblia mahali, naomba arudie maandiko.
Ngoja ufunguliwe 2764, 2764, mfungulie umpe. Fanya haraka kijana. Sasa hapa tumekubaliana, kumbe hakuna mahali Mungu alihusika kwa kifo ya Yesu.
Namfungulia hapa.
Ndio niliitisha mzee Aire andiko moja, Mungu alitoa roho ya Yesu. Hakuna, sio wewe, dunia mzima hakuna Mkristo anatoa. Mungu atoe Yesu roho. Tena mnasema yani nyinyi, twende vitu.
Hatari. Inasema
Ndio Alam akasema wamakataruhu wa masarabuhu. Fanya haraka.
hata siku ya pili iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo.
Safi. Ndio. 64, nenda 64.
64 inasema basi amuri kwamba kaburi lilindwe salama hata siku inasema basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wakamuiba na kuambia
Anataka 64. Ehe. Safi. Ehe. Safi. Ndio. Ndio. Sikiliza Kiswahili.
watu
Wanafunzi wa Yesu wasije wakaiba kaburi na kuwaambia watu kama wewe.
amefufuka katika wafu,
Wanafunzi watakuja kutuambia Yesu alifufuka katika wafu,
na udanganyifu wa mwisho
na huo ni udanganyifu, ni uongo wa mwisho.
utapita ule wa kwanza.
Mpe
Anayo
Naomba bado unipeleke mahali katika andiko ile ile ninasema ya kwamba Yesu hakukufa msalabani.
vizuri, ubarikiwe. 24:14 Luka. Kwani unadhania hakuna? Wewe unasema hakuna? Ziko mingi. Alafu nataka nikupitishe mahali kwingine hujawahi kupita. Twende vitu.
24:14 ya Maruka inasema nao walikuwa wakizungumza na wao kwa wao.
Fanya haraka. Anzia 14.
Ndio hapo mwalimu wangu.
Anzia 13 nzuri.
Inasema natazama siku ile ile.
Safi. Mpe. Ukisikia siku ile ile ngapi? Alafu wewe Aire sikiliza. Sikiliza hapo Aire, hakuna mkutano mbili. Tusikorofishane rafiki yangu. Kusikiza ni free. Sikiliza andiko, rudia tena.
Inasema natazama siku ile ile.
Ndio. Mpe mic. Ukisikia siku ile ile ngapi? Ile ile ngapi?
Moja.
Mpe mic ubarikiwe.
Nasema natazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja.
Safi. Ndiyo. Hebu naomba nyinyi wawili mje, ndugu zangu Waislamu, njooni hapa kidogo tuoneshe hawa na mifano, kwa sababu mpaka Yesu alisema na nyinyi na mifano. Njoo rafiki yangu, njoo sikiliza vizuri. Mimi wala sikutolea andiko lingine, nataka niongee na huyu kwa sababu kuna kitu pia yeye anacho, na wewe andiko tumekubaliana na wewe. Biblia inasema siku ile ile, umesema ni ngapi? Mpe.
Siku moja.
Safi, twende.
Inasema natazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja,
Safi, ndiyo. Mfano wa watu wawili wanatembea wanaenda hapa chini. Ehe.
jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Safi. Teremka. Na nyinyi pia muangalie wewe. Ehe.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Hawa wawili wanatembea wakizungumza wao kwa wao.
habari ya mambo yote yaliyotukia.
Safi.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu wa mwenyewe alikaribia
Ndiyo. Mimi sasa ndio nakuwa Yesu mfano, nikakaribia katikati yao, tukaanza kutembea nao.
akaandamana nao. Macho yao yakafungwa wasimtambue.
Macho yao wawili yakafungwa wasinitambue mimi ni Yesu.
Akawaambia, ni maneno gani mnayozemezana nyinyi mnapotembea?
Akawaambia nini Yesu? Yesu anauliza wale watu wawili, ni maneno gani hiyo nyinyi mnaenda mkipiga stori gani hizo? Ehe.
Wakasema, wamekuja nyuso
Nini? Wamekunja nyuso zao.
zao.
Mmoja wao.
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu
Safi. Nini? Ehe. Yesu anajibiwa, we Yesu, wewe ndio mgeni katika hii area ya Rongai. Ehe.
hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Yaani wewe hujui kile kinaendelea Rongai?
Akamuuliza, mambo gani?
Akauliza Yesu nini? Nini mambo gani hiyo nyinyi mnaongea?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti anayo.
Nini? Ya nani? Mpe. Ati Yesu anaambiwa maneno ya nani?
Ya Nazareti.
Rudia tena.
Anaambiwa mambo yake
Allah, kumbe Yesu anaambiwa maneno yake yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe.
Sikiliza, anaambiwa nini ujue ni mtihani huo. Ehe.
Mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu waliomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha.
Safi. Ambaye ndiyo safi, ndiyo walivyo safi, Mpe.
Anayo.
Nani anaambiwa?
Mimi nauliza swali.
Kwanza hujauliza nani anaambiwa?
Ni Yesu anaambiwa, lakini nauliza swali.
Anaambiwa maneno ya nani?
Na maneno yake yeye mwenyewe.
Siku gani?
Siku hiyo hiyo.
Kwa hivyo Yesu ametembea mtaani, lakini umeruka.
Lakini nauliza swali. Nauliza swali.
Uliza.
Wewe kama ni wewe, wale watu wanaongea stori yako wanaweza kuwaja wakujui?
Wewe mjanja, rudia tena usikie, mbona hawamjui? Anzia 14 tena.
Aya 14 nasema,
Tega masikio rafiki yangu, ndiyo msomaji mmoja akasema uko na masikio mbili, macho mbili, mapua mbili. Yaani nusa sana, ona sana, sikiza sana, sema kidogo. Twende vitu.
kabisa. Inasema nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao.
Anzia 14.
14 ndiyo hiyo inasema, nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Ehe. Safi. Ndiyo.
Ikawa katika kuzungumza kwao na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia
Ndiyo. Mpe. Nani amekaribia?
Yesu.
Mpe mic.
akaandamana nao, macho yao yalifungwa wasimtambue.
Safi. Mpe. Nani hao wamefungwa macho wasijue huyu ni nani?
Akina Kleofasi wasimjue yeye ni Yesu.
Ndio wasijue huyu ni nani. Kwa hivyo walifungwa nini?
Akikuja akiandamana na wao, hawakuwa wamefungwa macho before.
Rudia tena.
Inasema macho yao yakafungwa wasimtambue.
Ehe. Mpe. Hebu mfunge macho huyo.
Kijana,
Haya, muachilie. Nani ameitana? Sisi watatu. Kama si unafiki unao. Nani kaitana?
Bado
Ujui. Umeona rafiki yangu? Mpe maiki. Kunja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Takbir.
Allahu Akbar,
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar
Yaani inaitwa mafundisho bora, si bora mafundisho.
kabisa.
Yesu hajawahi kufa. Siku hiyo hiyo Yesu anawatokea. Nisikilize nikuambie nini ilitokea, kwa sababu mnataka tu hapo ndio mnakwama. Aliyesulubishwa sio Yesu mtoto wa Mariamu, sio Yesu. Mpe maiki.
Ushahidi kamili ulitoka wapi?
15:21 Marko.
Anataka ushahidi.
Kanisani tumekaa inshallah, shukran barakallahu fikum. Kanisani tumekaa, Biblia tumesoma mpaka mishipa inatuuma. 15:21.
Haya, sadakta.
Ehe.
15:21.
Ushahidi nakupa.
Ushahidi.
Tena hiyo ni dose, nakupa ingine nimalize. Fanya haraka.
Inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba ya Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ehe. Ehe. Wapi? Safi. Babake. Safi. Ehe.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Yaani?
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee, wakamsulubisha.
Ya. Safi. Eh. Mpe.
Anao.
Nani huyo?
Wanasema ni Simoni Mkirene.
Sio anasema nini? Nasema
Ile Biblia nimesomewa hapa inasema hivyo.
sio, hebu chukua hiyo Biblia, usiwe mjanja. Hiyo ni Biblia, sio Biblia. Hiyo ni Biblia ambayo inasema wanawake wasihubiri kanisani, lakini wanaibeba na wanahubiri. Inasema wasivae trouser, wanavaa, lakini wako nayo. Wanavaa miniskirt na Biblia inawaambia wasivae. Na leo ameshinda church. Hiyo Biblia ni hiyo. Alafu wewe kaa chini kama uko na swali. Kaa chini hapo, mpe kiti huyo. Na kama wewe ni mlevi ukae kando. Sisi hatushirikiani na walevi. Hata Biblia imesema wewe ukiwa mlevi ukae mbali. Aha, rafiki yangu, nisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Yesu aliomba asife ya kuomba?
Aliomba.
Alisikilizwa hakusikilizwa?
Alisikilizwa.
Kwa hivyo hakufanyeje?
Hakufa.
Asante, ubarikiwe. Na hiyo ndio imani ya Waislamu.
Kulingana na ile swali unaniuliza inasema hakufa.
5:7 wa Waebrania, sio wewe. 5:7 Waebrania. Unasema ni kweli ni huzuni kubwa alipokuwa pale msalabani, alihuzunika moyoni, akasema namaliza kazi kwa huzuni. Huyo mwimbaji muongo, mchawi, mnafiki. Alionaje Yesu kwa roho anasema na huzuni? Twende.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua,
Ehe. Safi. Yesu huyo na Safi. Yesu aliomba na dua.
Pamoja na kulia sana na machozi.
Yesu alilia sana alipojua anataka kuuawa.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. Mpe.
Anayo.
Nani alisikilizwa?
Yesu.
Akafanywa nini?
Akaondole
Akapeanwa mtu mwingine badala ya Yesu. 16:12 Marko. Muangalie huyo. Sio sisi tunasema, Mungu ndiye anasema. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako. Kwa nini? Yesu alikubebea dhambi, hauna dhambi. Lakini wewe ukipata ukimwi, mbona Yesu abebi? Inna lillahi.
Hatari.
Teremka.
Aya 16:12.
Safi.
Aya sadakta inasema hivi.
Fanya haraka.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
Baada ya hayo na mpe. Yesu amekuwa na nini?
Sura nyingine.
Yake iko wapi? Yake iko wapi sura?
Imeondolewa.
Imeondolewa ikawekwa kwa mwingine. Ndio wakamfikiria ni Yesu, wakamsulubisha. 18:1 Yohana. Sikiliza wewe.
Mafundisho.
Inaitwa mafundisho bora, si bora mafundisho. Teremka.
18:1 inasema alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni.
Aha. Safi. Ehe. Safi.
Palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake.
Teremka. Barikiwa.
Na Yuda aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
Naye Yuda. Safi. Yesu. Ehe. Safi.
Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwenda na wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mianga na silaha.
Basi Yuda. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Awe ni Yuda amepewa jeshi, sasa anaenda kutafuta Yesu. Sikiliza vizuri wewe. Ehe.
Inasema basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia,
Basi Yesu. Safi. Yesu aliwatokea live. Mnakuja kunitafuta, Yesu akakuja live. Ehe.
"Ni nani mnayemtafuta?"
Yaani Yesu anauliza wale wa jamaa, sasa nyinyi mmekuja hivyo mbogi, mnatafuta nani? Ehe.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Nani? Wa wapi? Mpe.
Anaye.
Wale watu walikuwa wanajua Yesu.
Hawakuwa wanamjua.
Mpaka Yesu anawauliza mnafanya nini?
Nauliza swali.
Kabla hujauliza wanafanya nini?
Nauliza swali, walimuuliza wanamtafuta nani?
Kabla Yesu wakajibu Yesu nani?
Tunamtafuta Yesu wa Nazareti.
Na walikuwa wanajibu nani?
Yesu.
Kwa hivyo walikuwa wanamjua.
Hawakuwa wanamjua.
Ubarikiwe.
Nauliza swali, Judas alimsaliti nani kama sio Yesu yule alisulubishwa?
Uliza. Tumepata sura ya Yesu iliondoka ikaenda kwa nani?
Kumaanisha Yesu hakusalitiwa.
Alisalitiwa lakini hakufanyaje?
Unasema ya kwamba alisali.
Si tunasema, narudia tena, mpango wa kuua Yesu ulikuweko, isipokuwa Yesu aliomba Mungu asife na Mungu hebu sikiliza 11:3 Methali.
Ndio, ndio kweli,
Fanya haraka, sikiliza hiyo, fanya haraka nikuoneshe kitu.
Methali
Nimekuelewa rafiki yangu. 11:3 Methali.
11 ni 3.
Methali.
Inasema ukamilifu wao wenyewe haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenyewe fitina.
Ehe. Ehe. Ndio. Ngapi?
11:3
11:3 Methali.
Mithali inasema ukamilifu wao wenye haki mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa.
Soma. Ehe. Moja inasemaje? Ehe. Ndio. Enda 5.
5 inasema haki ya wenye haki
Ehe. Sikiliza hiyo, haki ya wenye haki itaokoa.
itawaokoa.
Yesu alikuwa mtu wa haki, hakuwahi sema uongo, alikuwa na haki. Ehe.
Inasema bali wafanyao fitina
Bali wafanyao fitina kama Yuda Iskarioti kumsaliti Yesu.
watanawa kwa hila yao wenyewe.
Safi.
Inaendelea kusema mtu muovu
Ndiyo. Mtu mwovu kama Yuda kumsaliti Yesu.
atakapokufa taraji lake lapotea.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema, Mungu anasema mtu mwenye haki huokolewa na mtu mwenye dhiki wakafanya nini?
ile jambo liko
Ehe, akafanya nani? Huyo huyo Yuda Iskarioti ndiye alienda kwa msalaba, sio Yesu. Kama ni Yesu, sikiliza vizuri, sio Yesu. Yesu sisi Waislamu tunaamini ndiye atakuja akufe, na alipoomba Mungu, Mungu alimsikiliza akamunyanyua akaenda kwake, si mbinguni, peponi. Sasa tunangojea Yesu, sisi Waislamu warudi, akuje tusherekee na yeye, kwa sababu atakuja akiwa Muislamu, alafu akufe, azikwe, tugojee ufufuo, tulipwe wote.
mahali hatupatani, hatupatani kabisa kwa wakati wa kifo ya Yesu.
Hatupatani wapi? Ndio tushasema hivi, si lazima ukubali rafiki yangu, si lazima, kwa sababu pia tukikubali wote Mungu atakuwa muongo, na ili Mungu endelee kuwa mkweli lazima uendelee kupinga Yesu alikufa, lakini Mungu anasema Yesu hakukufa, na maandiko nimekuthibitishia 7:7 Mathayo.
Ndio
Piga kichwa kijana, ombeni, ehe, bisheni,
Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
naam,
Nani ambaye kwa baba akampa jiwe?
ndio. Mpe maiki kwanza. Yesu anasema ombeni mtafanya nini?
kwanza
Ngoja, Yesu anasema ombeni mtafanya nini?
mtapewa,
Kwa hivyo Yesu alipoomba alipewa.
alipewa.
Kwa hivyo hakufanyaje?
Inamaanisha kwapo, inamaanisha kwadi hapo, inamaanisha kufa.
Ubarikiwe, mpe huyo mwingine. Ubarikiwe. Na hiyo ndio imani ya Waislamu. Hatuamini kitu kama hicho, kwa sababu Mungu hajatangaza Yesu kafa. Mungu angetangaza tungekubali. Penye alitangaza Ibrahimu kafa, katangaza Musa, katangaza Daudi, katangaza Suleimani, hao wote tunakubali. Mbona Yesu peke yake? Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Umeniambia unaitwa John
Naitwa John Paul.
the Baptist ama Jesus, wanafunzi wa Jesus.
Yeah.
Usiondoke kijana, kaa hapo, narudi kwako kidogo. Ehe. Kuna swali ungependa kutuuliza?
Kabla sijauliza swali,
Na kanisa gani?
BCG
BCG. Wa Sunday ama Saturday?
Wasande,
Oh, unajua lazima niulize kwa sababu kuna wa Saturday wanasema Wakristo wa Sunday wamepotea. Sasa sijui kama na wewe pia unaamini wa Sabato wamepotea.
kulingana na imani ya kila mtu ama vile alisoma vitabu,
Hujawahi kuwaona wakitangaza wanasema kwamba Wakristo wa Sunday lost?
hiyo yote tulijua itakuwa, lakini kulingana na Roho Mtakatifu ndio wa kuongoza kila binadamu aliyo dunia.
Ubarikiwe. Asante. Roho
Roho Mtakatifu
ndio wakufanya nini?
ndio wa kuongoza kila binadamu aliyo dunia.
Safi sana. Kwa hivyo wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Naongozwa na Roho Mtakatifu na kufuata maandiko na wale wenye walipitia. Kuna mitume walipitia, kuna watu wengi walipitia. Tunaangalia vile walipita kwa hii safari, ndio tuweze kuwa tunaweza fuata hao na tujue mwelekeo wa hii maandiko, tujue mwelekeo wa kufuata Mungu.
Kwanza sisi Waislamu huwa tunakubali mitume wote kutoka Nuhu, ndiye alikuwa mtume wa kwanza, tunamkubali mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yes. Yes.
Huwezi kuwa Muislamu kama ukubali Yesu, na hakuna mtu anajua Yesu isipokuwa Muislamu, kwa sababu sisi Waislamu tunajua kukaa ya Yesu na shosho ya Yesu, yaani tunajua mahali mpaka Yesu nini ilifanyika mpaka Yesu azaliwa.
Ni yes.
Sasa wewe, ina maana unampenda Yesu.
Nampenda.
Yesu ashawahi kwenda KAG, hiyo imesema.
KG. KG ni kulingana na maandiko tulipata.
Hebu tuoneshe kwa Biblia KAG.
Tunaweza soma Yohana 14 mstari wake wa 12, tuone Yesu alifanya nini.
Mpe. Aliingia kanisani. Hiyo ikipatikana tunafunga sasa hivi muhadhara, wala hatuendelei. Tungetoka kanisani, yaani kanisani mnaingia na viatu kwa kitanda mnatoa, sisi tungeacha. Unaswali mara moja kwa wiki, sio kama sisi Waislamu tunaswali mara tano kwa siku. Tunaswali mara tano kwa siku mpaka siku ya kifo ndio unaacha kuswali. Teremka.
Inasema hivi, Yohana amesema ni 14:12.
Ehe. Naomba mzee ukatulie pale kwa kiti tu, panapo wazee hapaharibiki. Ehe.
Inasema hivi, amini amini nawaambieni ya kwamba aniaminie mimi,
Ndio. Ehe. Aniaminie mimi.
kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
Ehe. Mpe.
Huyo ni Yesu anaongea, anatuambia yule ataniamini, kazi ninayofanya na yeye mwenyewe atayozifanya.
Vizuri. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Waendelee.
Inasema naam, na kubwa kuliko hizi atafanya.
Ehe. Ehe. Mpe.
Akasema na kubwa kuliko hizi ninayofanya atafanya.
Ehe. Ehe. Ndio. Mpaka ngapi? Soma.
Haijaisha hiyo.
Ehe.
Inasema na kazi nizifanyazo na yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi
Eh. Ehe. Ehe.
naenda kwa Baba.
Mpe.
Nataka tuelewane, wale wanaongea kando ndio tusikilizane.
Nyinyi mnapiga kelele hapo tafadhali. Tafadhali tu. Ehe.
Ni vizuri tuelewane vizuri juu mnatutolea maandiko tofauti, lakini hapa neno linatuambia ya kwamba huko anaenda kwa yeye anaenda kwa baba yake.
Ndio John. Ehe. Ni kweli hakuna mtu amekataa.
Kweli? Yes.
Eh.
Nataka tena niwapee maandiko ingine hapa.
Kidogo kabla hujatoa nilikuuliza nini? Nilikuuliza nini?
Uliniuliza kama naamini Yesu,
Nikakuuliza Yesu ashawahi kufanya nini?
ukaniuliza kama Yesu aliwahi kuja kwa kanisa.
Unalo andiko hilo?
Ya kukuja kwa kanisa, Yesu hajakuja kwa kanisa.
Ehe. Hebu peana maiki hapo kidogo. Yaani rafiki yangu mzuri, kunja ngumi Muislamu. Yaani sisi tunajinafasi. Sisi hatuna kifua. Sisi ukituomba mahali Yesu kaenda msikitini tunakupa. Muhammad msikitini tunakupa. Musa msikitini tunakupa.
Nakupa kabisa.
Ibrahimu tunakupa. Hatuna kifua. Kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Ubarikiwe rafiki yangu. Kumbe wewe ni mzuri sana, unajua watu ambao wanatangaza live na masipika wameweka mingi kwamba Yesu alikuwa kanisani, maneno ya uongo. Ubarikiwe John. Mpe.
Anayo.
Kama Yesu hajawahi enda church, alikuwa anaenda wapi?
Yesu alikuwa anahubiri kwa mayo mahali matembea, lakini wakati mmoja akaenda kanisani, kulikuwa na watu walikuwa wanafanya kuuza vitu kwa mahali walikuwa wanashirikia.
Ehe. Ni kweli hiyo ni hekalu, si kanisa.
Hiyo ni hekalu, yes.
Si kanisa.
Yeah, hiyo ni hekalu. Ndio hata tukisoma maandiko inatuonesha wakati wa kale kulikuwa na watu wanaenda kwa hekalu, wanahubiri, wanasoma, wanakumbushanya neno kama hivyo penye mnakumbushana
Si kanisa. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ubarikiwe. Kumbe Yesu alikuwa anaingia ndani ya,
ndani ya hekalu.
unajua kwa hekalu alikuwa anaingia kufanya nini?
Alikuwa anaenda kusoma ama anaenda kuhubiri.
Asante, alikuwa anahubiri hivi 11:1 Ufunuo. Angalia Yesu huyo. Yaani wewe ubarikiwe. Na Mungu akuongeze miaka mingi ndio uwe Muislamu. Usikufe ukiwa Mkristo, kwa sababu ukikufa kama hujaamini Mungu na mitume wote.
Makazi yako ni jehanamu. Sisi hatuna kukuweka rafiki yangu. Teremka.
Aya, sadakta inasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka, inuka ukalipime hekalu la Mungu Na madhabahu na hao na hao na hao wasujudiwe humo.
Ndiyo. Aka ndiyo. Uka safi. Ndiyo. Ati ati safi. Mpe.
Anayo.
Ati kwa hekalu watu wanafanyeje?
Ina madhabahu wasujudie hapo hapo,
Wanafanyeje? Kwa hivyo kwa hekalu watu wanasujudu.
wanasujudu.
Unajua maana ya kusujudu?
Maana ya kusujudu tunaweza unanieleza?
Mimi sijui, Biblia inajua. Nyakati wa Pili 7:3.
Sawa, nieleze.
Biblia ikueleze. Ubarikiwe rafiki yangu, ubarikiwe. Yaani umetusaidia, yani umetumalizia kazi. Hawa Wakristo wote wamesikia, kumbe Yesu kanisani marufuku, ni uongo mtupu. Ehe, 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3.
Waka
Sadakta inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu
ulipo safi, ndio. Angalia hapa wewe John, wakasujudu,
kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu.
ndio. Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini,
Unafanya hivyo?
unarudi.
Unafanya hivyo wewe?
Mimi mwenyewe
Nauliza wewe, unafanyaga hivyo?
sifanyi kuweka kichwa chini,
Kwa hivyo wewe na Yesu ni kama bangi na nani?
lazima tuangalie maombi iko tofauti.
Maombi kwa tofauti, lakini Yesu kwa hekalu alikuwa anapeleka kichwa wapi?
Alikuwa anapeleka kichwa chini, lakini pia unaweza omba kama hujapeleka kichwa chini.
Ubarikiwe. Wapi Yesu kafunza?
Kama wakati alikuwa anaenda mlimani, bado alikuwa anapeleka kichwa kwa mlimani.
36 anzia 39.
Haya, nianzie 36 39.
Fanya haraka, anzia 39. Ndiyo, fanya haraka.
Haya, sadakta inasema hivi akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri,
Yesu huyo akaanguka kifudifudi.
akaomba.
Mpe.
Anayo.
Na ni lazima kifudifudi uweke kichwa chini.
Mpe.
Hauwezi ukaweka magoti chini na uendelee kuomba.
Tunauliza Yesu, inawezekana 22:9 Revelation.
22:9 Revelation.
Ndiyo, fanya haraka.
Haya, sadakta Inasema hivi naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa yale wayashika maneno ya kitabu hiki Biblia.
Ehe, ndiyo, safi. Na ndiyo, ndiyo. Kitabu gani? Mpe mic.
Anayo.
Wanaoshika kitabu gani?
Biblia.
Wewe unaishika?
Yes.
Mpe mic.
Na wa yale wayashika maneno ya kitabu hiki Biblia.
Kitabu gani? Hebu nyosha.
Ndio hiyo, msujudie Mungu.
Ehe, mpe mic.
Anayo.
Kama wewe una believe in Bible na una follow Bible, usujudie nani?
Sujudie Mungu.
Kwa hivyo wewe kwa kuwa una follow Bible, unafaa kuanza kufanya nini?
Sujudia Mungu.
Watu wakikuona ukisujudu John, watasema John amekuwa nani?
Anakuwa Muislamu.
Kumbe Yesu anataka John awe nani?
Lakini si lazima uweke kichwa chini.
Lakini ndio imefanya kanisa mingi zimefunguliwa.
Na ninaweza omba tutoe maandiko kidogo hapa.
Toa bora maandiko tu yenye usikimbie kimbie kama namba za gari, toa, fafanua, tuendelee.
Sawa. John bado 14 mstari wake wa 6.
Ngapi? Mimi ndimi njia. Mpe akusomee.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe, sawa. Na nini? Mtu ila mpe mai.
Anayo.
Tunakubaliana hayo. Mtu aje kwa Baba bila nani?
Bila kupitia kwa Yesu.
Na pia utanieleza huyu mwenye alisulubiwa, alisulubiwa akafa akazima ama alifufuka?
Nani?
Yenye ulitueleza kwa Bible alisulubiwa sio Yesu. Ulitueleza kuna mtu mwingine.
Tunaanza A kwanza. Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu, alimaanisha ni njia kama hii ama alimaanisha nini?
Alimaanisha kumfuata kulingana na vile alikufa msalabani,
Wewe rafiki yangu ubarikiwe. Kumbe wewe lazima ufuate mafundisho ya Yesu ndio ufike kwa nani?
ndio ufike kwa Baba yake.
Na tumepata Yesu wakati anaomba anapeleka kichwa wapi?
Anapeleka kichwa chini.
Ubarikiwe. Cha pili tumepata Yesu hajawahi ingia wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo wewe John ufuati nani?
Nilikuelezea, ulinielezea kuhusu vile aliingia sio kanisani, lakini wakati wa kitambo na wakati huyu kuko tofauti.
Ndio ni wapi? Wapi?
Hekalu kama walikuwa wanatumia hekalu, sasa tunatumia kanisa.
Asante.
Hiyo ni kitu tofauti.
Maneno ya uongo 1:9 Mhubiri. Maneno ya uongo hadharani. 1:9 Mhubiri.
1:9.
Fanya haraka kijana.
Kitabu ni Mhubiri.
Fanya haraka, fanya haraka.
Inasema yaliyokuwako.
Sikiliza wewe, wakati wa Yesu yaliyokuwako wakati wa Yesu ndiyo yatakayokuwako hapa Rongai, na saa hii tuko na John.
ndiyo yatakayokuwako, Na yaliyotendeka
na yaliyotendeka ya kwenda msikitini na hekalu na kusujudu Ndio saa hizi tunaenda msikitini na tunasujudu.
ndiyo yatakayotendeka. Wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
wala hakuna Mpe mic.
Anayo.
Biblia inasema wale walikuwa na sujudu na sasa hivi watu wafanye nini?
Wasujudu.
Watu walikuwa wanaenda msikitini na sasa hivi ni wapi?
Waende msikitini.
Sio wapi?
Lakini
sio wapi, sio wapi?
Swali.
Uliza. Yaani wewe ukiambia swali ni
hekalu na msikiti iko tofauti ama hauna tofauti?
Sasa kwanza hekalu ni moja duniani.
Hekalu ni moja.
Moja tu ilijengwa na Suleimani. Na iko pale inaitwa Baitul Muqaddas. Iko pale Jerusalem.
Yeah.
Unaionaga ile Mayahudi wanataka kunyang'anya Waislamu.
Naisikia hiyo.
Hiyo hiyo peke yake. Lakini sasa hivi ni nani wanaingiaga ndani?
Waislamu
ubarikiwe. Ndani ya hiyo Masjid Baitul Muqaddas, Mariamu amezikwa ndani kwa compound. Yohana Mbatizaji ako ndani ya hiyo. Yaani manabii karibu wote wako ndani na Ibrahimu ndiye alinunua hiyo ardhi.
Lakini tukiangalia nyuma, hao watu wenye walikuwa wanaenda hekalu walikuwa ni Waislamu pekee ama walikuwa bado ni Wakristo?
Hakuna wako wa Kristo kwa sababu Kristo umeanza baada ya Muhammad.
Kumaanisha Biblia na Qur'an nani natangulia ingine?
Eh?
Biblia na Qur'an nani natangulia wengine?
Biblia na Qur'an nani katangulia ingine? Mimi najua ni Qur'ani, wewe unajua ni nani? Usicheke. Si umeuliza swali?
Nauliza swali.
Na mimi nimejibu ni nini?
Unajibu ni Qur'ani.
Sasa ni nini wewe?
Mimi najua Biblia ikatangulia Qur'ani.
Ubarikiwe. Wala sina kifua. Musa alipewa kitabu gani?
Musa alipewa kitabu cha Torati.
Torati. Ubarikiwe. Daudi,
Yahudi akapewa kitabu cha Zaburi.
Ubarikiwe. Yesu,
Yesu mwenyewe ndio mwenye vitabu.
Alipewa kitabu gani?
Yesu alipewa Injili.
Ubarikiwe, ubarikiwe, usiongeze, ubarikiwe, utaharibu. Biblia akapewa nani?
Biblia ikapewa Yesu.
Ubarikiwe. Umeona rafiki yangu?
Yes.
Ubarikiwe sana.
Yeah.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunaamini Torati, Zaburi na Injili. Kwa sababu Biblia haina mtume na Biblia imeharibiwa. Kwa sababu kuna maneno Biblia inasoma mazito, tuwezi kukubali. Mfano kidogo, mfano wewe unaamini Mungu anaweza danganya?
Mungu aweza kadanganya?
Anaweza?
Hawezi.
Hawezi.
Yeah.
4:10 Yeremia. Isikilize. Kama Mungu hawezi danganya, sisi huwa tunaambia watu tabu la Mungu liwezi haribiwa. Yaani Torati waliharibu, Injili waliharibu, Zaburi waliharibu. Mkatuletea mkusanyiko. Wewe ni Mkenya?
Mimi from Rwanda.
Mpe maiki. Kumbe wewe hujasoma hapa Kenya. Au unaona huyu chakababa huyu JCV amepewa Biblia ya blue kwa shule. Gideon huyu.
Gideon.
Na ilikuja na Mary. Teremka.
Inasema nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana Watu hawa wa Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Nini? Safi.
Ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Mpe maiki.
Anayo.
Ati Mungu anafanyaje?
Hebu rudia.
Rudia tena, hiyo ni mpya.
Ni mpya.
Ama umpe maiki huyo akusomee. Unataka kusomewa na nani? Haya, soma.
Inasema nami nikasema, Bwana Mungu.
Mpe. Ametajwa nani?
Nami nikasema Bwana Mungu.
Kwa hivyo Mungu amefanyaje?
Anasema.
Mpe maiki. Mungu aseme nini?
Hakika Umewadanganya sana.
nini? Yaani Mungu amedanganya sana Watu hawa wa Rongai.
watu hawa Yerusalemu. Ukisema Mtakuwa na amani.
nini? Safi.
Lakini upanga Umeingia nafsini za watu.
umefanyaje? Mpe.
Anayo.
Unakubali hiyo?
Hiyo ninaweza maanisha, inaweza linganishwa na vile tuliambiwa kutakuwa wa manabii wa uongo, kukuwe na miungu watu watainamia.
Ehe, na miungu? Ah ah.
Ukiangalia hata wakati Musa alikuwa anatoa wana wa Israeli hapo kwa Farao, kuko na wakati Musa alikuwa anaenda maombi, wale wana wa Israeli wakachoka, wakasema Musa aliwadanganya, hakuna Mungu.
Ah. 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 Ah ah.
Na hapo
Hapo hatuongei kwanza mambo ya Musa. Andiko linasema nani anadanganya watu?
linasema, lakini alitueleze nani anadanganya. Huyu mwenye kudanganya ni nani?
Rudia tena, inasema rudia tena.
Huyu mwenye kudanganya ni nani?
Rudia kijana. Yaani wewe umeshajifanya kiziwi.
Hatari.
Ehe.
Inasema nami nikasema, ah, Bwana Mungu,
Nini? Mpe maiki. Nani huyo anadanganya?
Nami nikasema Bwana Mungu.
Mpe maiki.
Ehe.
Mungu huyo. Ehe.
hakika umedanganya sana watu hawa Yerusalemu.
Nini? Nani? Mpe.
Nani huyu anadanganya sana juu Mungu ndiye anaongelea kuhusu mimi Mungu ni nani?
Hebu msongezee Biblia. Msongezee.
Nimesikiliza huyo mwenye Mungu anaongelea ni nani?
Ah, tusomee. Angalia rafiki yangu, hatujabishana sisi.
Ni vizuri tujue huyo mwenye Mungu anaongelea ni nani, anadanganya ni mgani?
Hiyo time. Angalia time hatuna. Soma. Hebu soma nani anaongea. Soma, soma. Soma. Chukua maiki Omari. Usiwe mjanja rafiki yangu. Hebu 6:26 Methali. Wewe yaani wewe mimi ni mwalimu wako. Ukinianzia ujanja najua ushanielewa, lakini hutaki wengine waelewe. Hapo kibano kimekukamata, hiyo ni uongo moja hatuwezi kubali. Teremka.
6
6:26 hiyo ulikuwa una Methali.
Methali inasema maana
Hiyo ulikuwa una. Nini?
maana kwa malaya, kwa malaya, kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate.
Nini? Ati nini? Ati nini? Safi? Mpe. Ati malaya anahitaji nini?
Malaya
Anahitaji kipande cha mkate,
Na ni ukweli ukienda kwa malaya unawachaka mkate uachi.
unawacha.
Sisi hatuwezi kubali mambo kama hiyo kwa kitabu ya Mungu.
Kama umeshaenda na wewe unaweza kubali, ni kama utakwenda.
Mimi nimekwambia hivi, nimekuuliza hivi. Kumbe wewe tumeelewana na wewe.
Yes.
Kwa malaya inawachwa nini?
Kipande cha mkate ni kweli.
Ni kweli ni uongo? Maneno ya Mungu haiwezi kutajwa maneno kama hayo. Kwa sababu Mungu kakataza zinaa, ataitangaza vipi?
Ndiye alikataza zinaa,
Ubarikiwe, anaweza itangaza?
hawezi itangaza, lakini watu watafanya.
Takbir. Tumemaliza ndugu yangu.
Ndiyo.
Tumemaliza. Ukitaka nikuzamishe utazama.
Na ile kitu naomba juu si kuwa tayari ndio nikuje tuzungumze.
Utazama. Ubarikiwa.
Tutafute nafasi alafu na mimi nikuwe tayari tuzungumze.
Au kuwa tayari?
Si kuwa tayari
Kesho, kesho.
Sikiliza Yesu anakuambia nini wewe John 3:15 waraka wa Petro ati yuko tayari.
vile uliniita hapo.
Yesu anakuambia utembee ukiwa armed.
amde magazini kuwa imejaa.
Twende. Ndio.
Inasema hivi.
Alafu kuna Wakorino walianza Nyahururu hapa. Rejo imeanzishwa na mtu anaitwa Ondeto Wichi Wichi. Catholic ni ya Warumi. Orthodox ya pili. Martin Luther King, mtu akisema mimi ni Mlutheran anafuata Martin King.
England.
Kanisa hii ya huyu jamaa wa Ellen G. White ameanzisha America, Michigan.
Jeshi ya Kongo.
England imeanzia England na King Henry na Queen Elizabeth.
Jeshi.
Teremka.
Aya sadaka inasema
Na pepa imeanzishwa hapa Huruma na jamaa Mkikuyu anaitwa Gitonga.
hatari
Kanyari mwizi, Awol mwizi, wanakula mali ya watu kwa batili.
mwezi.
Hakuna mahali andiko linasema Biblia ati mchungaji akule sadaka. Hakuna. Ikitokea tunafunga muadhara. Wanakula mali ya watu kwa wizi. Teremka.
Muwe tayari siku zote.
Siku mpe. Muwe tayari siku.
Tuwe tayari siku zote, ndio maana ukaniita nikakuja.
Leo ni siku, leo ni siku, leo ni siku.
Leo ni siku
Mpe mic. Ehe.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Safi. Ndio. Ndio. Na mpe.
Anayo
Kwa hivyo wewe ukiulizwa tumaini lako unafaa ufanye nini?
Unafaa ionyeshe.
Uzuri sasa wewe kwa kuwa wewe ni Mkristo, unaenda church. Saa hizi ukikufa unategemea kwenda wapi?
Unategemea kwenda mbingu.
Wa safi sana.
Yeah.
Lakini andiko ya Wakristo kwenda mbinguni hakuna. Nikuoneshe nini?
Tuoneshe maandiko hayo.
Nikuoneshe amuendi huko.
Yeah.
Nikuoneshe amuendi. Mpe huyo 13:23 25 Luka.
Tuoneshe.
Luka
Hiyo kijana sikilize, hiyo ni mpya.
10 na ngapi hiyo? 10 na aha.
13:25 umpe maiki wa Githomo tumsikilize.
Tusikie wakidomo.
Najua Githomo atajitetea kwa Zakaria. Asema Wakorino walikuwa kwa Zakaria. Fanya haraka.
13 23.
25 hiyo ulikuwa una.
25 inasema wakati mwenye nyumba atakaposimama
Ehe. Sikiliza wewe, huyo ni Yesu siku ya mwisho amesimama
na kuufunga mlango,
akafunga mlango ya paradise,
nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango
na John na Wakristo wote watakuwa nje wakibisha mlango.
mkisema, Bwana, tufungulie.
Nini? Nini? Tufungulie Yesu.
Yeye atajibu na kuwaambia,
Yesu atajibu John, amwambie John, man, mpe
siwajui mtokako. Ana.
Hii itawezekana kulingana na kuwa macho kwa mtu na kulingana na uokovu uliopata, hiyo najua lazima itaendelea.
mpe mic huyu. Ah, wewe hujaokoka, usiongee maneno ya uongo wewe. Hebu mpe huyo rafiki yetu tumsalimie kidogo.
Anasema tusomee
Usiondoke kidogo John, kaa hapo, mpe huyo. Wachana huyo. Huyo mzee miaka yake ni kidogo sana kwa hii dunia. Mwache hivyo hivyo. Angekufa arudi, ungeona watu wote Rongai wakiingia msikitini. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Habari yenu kwa amani ya Mungu.
Thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe nawe.
Ĩĩ nĩ thayũ wa Ngai, nĩ Ngai nĩ.
Asante. Wĩtagwo atĩa?